Na gazeti ya Uhuru, habari kubwa kabisa Uhuru linaandika kuwa wabunge wapanda kizimbani watuhumiwa kuomba mlungula wa shilingi milioni 30. Ni hao hapo pichani, anaonekana wabunge wa kamati ya serikali za mitaa hao wakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana, ambako walisomewa mashtaka ya kuomba rushwa. Kutoka kushoto ni Kangi Lugola, Mwibala, Suleiman Sadiki Muradi, huyu ni Mvomero, na Victor Mwambalaswa Lupa. Haya. Uchaguzi Zanzibar ulikuwa huru na haki, ni kauli ya China, na imesema imeahidi kusaidia miradi ya umeme. Jambo Leo, kortini kwa kutishia kumlipua Magufuli, ndio habari kubwa kabisa. Wabunge watatu kizimbani kwa rushwa, kama nilivyosema awali, ndiyo habari imetawala karibu vyombo vyote. TAKUKURU mwendo mdundo ya waburuza mahakamani wabunge watatu hawa hapo, Kangi Lugola, huyo hapo Muradi na huyo hapo Mwambalaswa mbunge wa Lupa. Lembeli ashindwa kesi kupinga uchaguzi. Haya. Mtanzania, habari kubwa kabisa yametimia. Inaandika Kangi, Mwambalaswa, Muradi kortini kwa rushwa. CCM ya juu yatangaza kuwachukulia hatua. Majira linaandika wabunge kortini da kwa rushwa wamo wabunge machachari Kangi Lugola, Victor Mwambalaswa wasomewa shtaka linalowakabili na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa hiyo TAKUKURU. Haya, juu kabisa mahakamani kwa kutishia kumua Rais Dr. Magufuli. Tanzania Daima linakujaje? Linaandika Magufuli atishiwa kuuawa, mtuhumiwa wa tishio hilo apandishwa kortini. Haya, mataifa 10 yasitisha misaada ya Tanzania, lakini hii habari imeandikwa sana katika mitandao, japo haikutaja ni nchi gani zimetoa msaada kiasi gani, zimebakisha shilingi ngapi kutupa huo msaada wao, na utakuwa na athari kiasi gani msaada huo. Haya, rushwa noma, wabunge watatu CCM kortini ni Kangi Lugola, nyoka wa shaba huyo ndani ya mabano imeandikwa. Haya, Mwambalaswa na Ahmad Sadiki wa Mvomero. Nipashe linaandika Zitto Lissu wataka Magufuli ataje mshahara akatwe kodi. Ikulu yasema wananchi wasubiri utekelezaji wa agizo la vigogo kukatwa mishahara, waone ni nani ataguswa. Utumishi wasema utekelezaji umeanza. Pichani ni ya wabunge wale ambao habari zao zimetawala vyombo vyote. Habari Leo imekuja kivyake, linaandika kwamba kujitoa MCC hakuathiri miradi hii, ni ile ya umeme vijijini hiyo. REA wabunge watatu kizimbani kwa tuhuma za rushwa. Raia Tanzania, vita ya sukari, mvurugano, somo kurasa wa 4. Mvurugano wenyewe ukoje? Tayari rais alishaagiza kwamba sukari ya nje isiingizwe nchini, lakini jana kwenye kamati ya bunge kulikuwa na mvurugano. Pata nakala yako ujue mvurugano ni nini. Haya, Muhimbili balaa tena. Balaa gani? Soma hapo. Muuaji wa Magufuli kortini, lakini wameandika katika ile alama za fungua semi na funga semi. Kwenye magazeti ondoka lugha ya Kiingereza, Daily News lenyewe limekuja na habari kubwa kabisa, ni ile ile ya waheshimiwa sana wale kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuomba na kushawishi mlungula wa milioni 30. Haya, hapa imekuja ile habari ya mradi wa umeme vijijini REA. Waziri wa nishati na madini Profesa Mwijarubi Muhongo amesema kwamba wananchi msiwe na wasiwasi, Marekani na MCC yake kutoa hizo pesa kutokusaidia hakutaathiri miradi hiyo. Kwa hiyo umeme utaendelea kama kawaida vijijini. The Guardian lenyewe linaandika kuhusiana na ile habari ya wabunge. Inaandika wabunge mahakamani kwa tunaita nini, kwa kashfa. Wenyewe hao wameandika kashfa ya rushwa, skendo hiyo hapo. Hivyo ndo wabunge hao watatu wanaonekana hapo. Michezo, tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. The Guardian michezo linasema mamlaka ya mapato Tanzania TRA yakamata magari matano ya TFF. Wao hawajalipa kodi.
Kwa hiyo ni mamlaka mapato wakaamua kwanza kupiga tanchi magari yao matano. Daily News. Daily News yenyewe linaandika kunanukia mpambano wa watani wa jadi kufuatia Yanga na Azam kufuzu kwa nusu fainali ya michuano ya kombe la FA. Kumbuka kwamba Simba tayari wameshafuzu kwa hatua hiyo. Haya, TFF matatani, mamlaka ya mapato ikikamata magari yake matano kutokana na deni la kodi. Spoti viwanjani, Raia linaandika, Raia Tanzania linaandika Yanga Azam nusu fainali FA, sakata la madeni TFF, magari matano yazuiwa, Jangwani wamedunda. Habari Leo. Habari Leo linaandika Yanga Azam za penya FA, TRA yakamata magari matano TFF, Neville atupiwa virago Valencia. Mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester United Gary Neville. Haya, michezo Nipashe linaandika Yanga Azam Football Club mbele kwa mbele zashinda mechi na kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho FA. CAF yarejesha Chadi kwenye ya mashindano. Tanzania Daima linaandika majanga TFF. Habari nyingine ni majanga TFF, TRA yakamata magari yake matano, mali nyingine nazo hatarini kushikwa. Yanga Azam Football Club za tinga nusu fainali FA. Majira, Yanga Azam za tinga nusu fainali TFF Cup. Haya, Yanga Azam za tinga nusu fainali. Haya, Century Cinemax Mlimani City yabanwa na TRA. Haya, kuna kibonzo hapa siwezi kukiacha aslan abadan. Kibonzo hapa. Hawa jamaa wanaongea hapa, anaanza jamaa, jana ulilewa ukaleta fujo ba. Jamaa anamjibu, itabidi uninunulie bia nyingine. Jamaa anaendelea, bia za nini? Jamaa anasema za kulaani kitendo hicho. Haki ya nani? Haya, michezo Zanzibar Leo.